Away by Buffon. And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo! Sensational! The greatest marksman in the history of the Champions League with an absolute beauty!
My word, if you
Miongoni mwa stori ambazo huwa nikisoma nikisikia, basi huwa napata nguvu za kupinga kwa hoja na mifano ule msemo wa ng'ombe wa maskini hazai, hasa pale nikimuona yule mtoto wa maskini aliyeifanya dunia imzungumze yeye kila wakati, na huyu si mwingine ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, kipenzi cha Mama Maria Dolores dos Santos Aveiro, ambaye kwa sasa anafurahia maisha ya mwanaye. Lakini ni huzuni kwa Cristiano, kwani licha ya mafanikio yake yote hawezi kusahau mwaka 2005, mwaka ambao baba yake kipenzi Jose Dinis Aveiro alipoteza maisha. Alikuwa shujaa kwa kuhakikisha mwanaye anapata chochote kitu. Licha ya umaskini wake na ulevi wake, alikuwa sehemu ya safari ya mafanikio ya mwanaye.
We found something which I don't think you will have seen. 2004, the year before he died. Play you the clip because I think you'll find it very inspirational.
Família, folclore, amigos e tudo, é fantástico. Fico muito, muito orgulhoso do carinho daquelas crianças. É ilustração, exatamente, é o carinho que ele tem.
It's made me sad because everything. Sorry, I didn't expect to cry. Sorry. I have to have these images to show my family.
Miongoni mwa safari zilizowahi kumtoa machozi Cristiano ni pale alipokuwa na miaka 12 tu na kutakiwa kuwaacha wazazi wake ili kwenda kufanya majaribio katika timu ya watoto ya Sporting Lisbon mwaka 1997, na bahati iliyoje kwa upande wake akafanikiwa kupata nafasi. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama upendo wa wazazi. Hicho ndicho kilichomfanya Cristiano atoe machozi baada ya kuona anakwenda mbali na wazazi wake kwa kipindi kile, ingawa ilikuwa ni lazima itokee kwa sababu ya ndoto zake na mafanikio yake. Na hapa ndipo safari yake ya umaarufu na kuwa miongoni mwa wachezaji bora duniani kuwahi kutokea ilipoanza. Mchezo mmoja tu kati ya Manchester United na Sporting Lisbon mwaka 2003 ulitosha kumshawishi Sir Alex Ferguson kumchukua kijana huyu na kuanza safari ya mafanikio ndani ya Red Devils. Miaka 6 ndani ya United, makombe matatu ya ligi kuu, makombe mawili ya ligi, kombe moja la FA, ligi ya mabingwa barani Ulaya mara moja, kombe la dunia kwa upande wa vilabu mara moja, ngao ya jamii mara moja.
The area for Manchester United. And it comes for Ronaldo! How about that for style? Even by his standards, extravagant.
Old Trafford, Manchester United's goal. Scored by number 7, Cristiano Ronaldo.
Well, there's a low end to this guy. I think it comes off. It's well for Bouma there at the back.
Na hapa ndipo alianza kuchukua tuzo yake ya kwanza ya mchezaji bora wa dunia, kila timu ikitamani kuwa na mchezaji wa aina yake. Ni vita ya matajiri na mshindi akawa Florentino Perez aliyevunja benki na kuweka rekodi ya usajili kwa pauni milioni 80 kuhamisha ujuzi na ubora wa CR7 kutoka Old Trafford mpaka Santiago Bernabeu. Akiwa hapo alishinda kila kitu, yakiwemo makombe 4 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na tuzo ya mchezaji bora wa dunia mara 4. Katika kudhihirisha ubora wake, mwaka 2018 alienda zake Juventus ya Italia kupata changamoto mpya, ambako huko nako alifanya makubwa na kuacha alama yake, michezo 134 na kufunga magoli 101.
CR7 on the hour. He makes it 25 league goals of the campaign.
Avoiding one challenge.
Now they found Ronaldo! What a fantastic finish! Age, well, it's just a number. 20.
Ni kauli nzuri kwa mashabiki na viongozi wa Juventus, lakini yenye maumivu ndani yake. Hii ni baada ya kuaga na kusema kuwa daima nitakuwa miongoni mwenu. Kwa sasa mmekuwa sehemu ya historia yangu, kama nihisivyo mimi kuwa ni sehemu ya historia yenu pia. Italia, Juve, Turin, Tifos Bianconera, daima mtakuwa ndani ya moyo wangu. Mwisho wa kunukuu. Ni miaka 12 imepita huku washabiki wa United wakiota ndoto ya kurejea kwa kijana wao nyumbani baada ya kuhama naye kwa muda mrefu wakimfuata kila alipoenda. Ila kwa sasa ndoto yao imetimia na huenda wakapumzika, maana nahisi watakuwa wamechoka sana. Akili yangu inanikumbusha kuwa wakati ule alikuwepo Wayne Rooney, ila kwa sasa yupo bwana mdogo Rashford. Wakati ule alikuwepo Luis Nani, ila kwa sasa yupo Sancho na Greenwood. Wakati ule alikuwepo Paul Scholes na Giggs, ila kwa sasa yupo Bruno pamoja na Pogba. Lakini kwa kipindi kile alikuwepo Rio Ferdinand na Nemanja Vidic, ila kwa sasa ni Maguire na Varane. Maisha yanaenda kasi sana na umri unaenda kweli kweli. Karibu kwa mara nyingine tena Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Using'oe shina la boga kwenye makazi ya zamani, huenda ipo siku njaa ikakurudisha na likakusaidia. Asante.